Far, but we are together with you.
Tuwaonyeshe ingawaje tuko mbali, tuko pamoja nanyi.
To show them how kind we are to them.
Tuwaonyeshe ukarimu wetu kwao,
Then coming with other words just to destruct their lives.
badala ya kuja na mambo mengine ya kuharibu maisha yao.
Blessed are those who come and bless them with whatever they have,
Amebarikiwa yule ajaye na kuwabariki na kila alicho nacho,
and the good words, not words to destroy.
na kwa maneno mazuri, si maneno ya kuharibu.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
I'm saying this to a newborn ministry.
Nasema hivi kwa huduma ambayo imezaliwa upya,
After all the sweat, after all the tears, after all the monies which have been spent,
baada ya jasho na machozi, baada ya pesa ambazo zimetumika,
then you come out with a negative answer.
alafu unatoka pale na jibu ambalo halipendezi.
My brother, my sister, you better keep quiet.
Ndugu yangu, dada yangu, afadhali unyamaze,
Because if you continue, you will carry something which is not good.
maana ukiendelea utabeba kitu ambacho si kizuri.
Let us understand what happened here.
Tuelewe kile kilitokea hapa.
So was ended all the work that King Solomon meant for the house of the Lord. And now I say that which Pastor Richard has meant for the house of the Lord.
Anasema sasa ni kwa kile ambacho mchungaji Richard amefanya katika nyumba ya Bwana.
And Solomon brought in the things which David his father had dedicated.
Na Sulemani akaviingiza vile vitu ambavyo baba yake Daudi alivitakasa.
Pastor Richard, understand you are not alone.
Mchungaji Richard, elewa hauko peke yako.
There is a father somewhere who has made you to be what you are.
Kuna baba mahali ambaye amefanya uwe ulivyo,
And he has dedicated so many things so that you may be what you are.
na ametoa mambo mengi ili uwe jinsi ulivyo.
And as you understand that, then you do the work of the Lord without pay.
Na unapoelewa haya, unafanya kazi ya Bwana bila mbwembwe.
You use all your money without asking, what will I get at the end of the time?
Ufanye kazi bila kuuliza unapata nini mwishowe.
Yes, God has given you the vision to build this church.
Bwana amekupatia maono ya kujenga kanisa.
But I tell you, you will not be here forever.
Hautakuwa hapa milele.
We are just passing by.
Tunapita tu.
So others will come and enjoy something good which has been made.
Wengine wataingia na wafurahie kitu kizuri ambacho kimetengenezwa.
Praise the Lord.
Amen.
This will not depend me or make me not to give what I'm supposed to give.
Hii haitanizuia kutoa kile inanipasa nitoe.
Because if I say I'm not going to give because I will not be here forever,
Maana nikisema kwamba sitoi, maana siko hapa milele.
I will not build the house of God.
Sitatimiliza nyumba ya Bwana.
So as we build the house of God, as you are doing here, do it with all your might.
Tunapojenga nyumba ya Bwana vile unafanya, fanya kwa nguvu zako zote.
With all your might.
Kwa nguvu zako zote.
With all your might.
Kwa nguvu zako zote.
And at the end of the tunnel, reward will be there for you.
Na mwisho wake thawabu iko pale kwa ajili yako.
Praise the Lord.
Amen.
I know sometimes if it's just like me, sometimes I could give and give and give until my wife would ask me now, and what are we going to do here?
Najua wakati mwingine ningetoa kile ambacho niko nacho, mke wangu aniulize hapa tunafanya nini?
And to me, after I do what the Lord has commanded me to do, He makes a way for the other avenues.
Baada ya kufanya kile Bwana ameniambia nifanye, anatengeneza njia kwa mambo yale mengine.
God first.
Mungu kwanza.
Praise the Lord.
Amen.
Want us to see another scripture here.
Tuangalie andiko lingine hapa.
In the book of Second Chronicles, chapter 5
Mambo ya Nyakati wa Pili kifungu cha 5.
and verse 1. Second Chronicles chapter 5, verse 1.
Mambo ya Nyakati wa Pili kifungu cha 5 mstari wa kwanza.
Bible says these words. This is about the temple work.
Kuhusu kazi ya hekalu.
That's all the work that Solomon meant for the house of the Lord was finished. And Solomon brought in all the things that David his father had dedicated, and the silver and the gold and all the instruments put he among the treasures of the house of God.
Hivyo ikaisha kazi yote Sulemani aliyofanyia nyumba ya Bwana. Sulemani akaviingiza vitu alivyovitakasa baba yake Daudi, fedha na dhahabu na vyombo vyote, akavitia ndani ya hazina za nyumba ya Mungu.
We are seeing Solomon and his father David.
Tumemwona Sulemani na baba yake Daudi.
Things happening there.
Mambo yanatendeka pale.
The work Be done.
Kazi ya Mungu ili ifanyike, Kujenga nyumba yake Imemalizika sasa.
Building his house. Now it is completed. There is so much which have been used there.
Kuna mengi yametumika pale.
Silver and gold have been used there.
Fedha na dhahabu Imetumika pale.
We can't pay him.
Hatuwezi tukamlipa, Hatuwezi tukawalipa,
We can't pay them. But they have used all this.
Lakini wametumia hivi vitu vyote.
So after using all this, it shows what the Lord has for them in store.
Baada ya kuvitumia, Inaonyesha kile Bwana amewawekea hazina.
Verse 5, the Bible says, "And it came to pass from the time that he had made him overseer in his house, and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field."
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka ya Bwana ikawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Understand, Joseph being a prisoner, he became a prime minister.
Leo Yusufu akiwa mfungwa alifanyika waziri mkuu.
Now here, as he was in that captivity,
Alipokuwa kwenye utumwa,
God was with him.
Mungu alikuwa pamoja naye.
And I'm saying this to Pastor Richard that God sent you here for a purpose.
Mungu alikutuma hapa kwa kusudi.
He sent you here so that the whole estate may understand there is God in heaven who is here at Mihango.
Alikutuma hapa ili maeneo wakaelewa ya kwamba kuna Mungu mbinguni aliyekutuma hapa.
And he is going to use you so that the neighbors here may understand God of Jacob, God of Isaac, God of Abraham is within here.
Atakutumia ili washirika wa hapa wakajua ya kwamba Mungu wa Ibrahimu na Yakobo wako hapa.
Change not the doctrine.
Usibadilishe mafundisho.
Stand with the doctrine which you have heard me preach, which you have heard me teach.
Simama na mafundisho uliosikia mimi nikihubiri, Uliosikia nikifunza.
Stand with it, and you'll never be ashamed any time.
Simama Hautaaibika wakati wowote.
Why?
Kwa nini?
Because this word, this word, it carries all your treasure.
Maana hili neno, hili neno Linabeba hazina yako yote.
Whatever you need is here.
Unachohitaji kiko hapa.
You had no wife, now you have a wife.
Hauko na mke, sasa uko na
You have no children, now you have a children.
Hauko na watoto, uko na watoto.
Why?
Kwa nini?
Because the word of God says so.
Maana neno linasema hivyo.
Praise the Lord.
Amen.
When you start something with a blessing, expect more blessings until the blessings overtakes you.
Unapoanza kitu na baraka, tarajia baraka zaidi Hadi baraka zikupite,
Until you reach a time to say, "No more, it is enough."
Mpaka ufike mahali useme imetosha.
Why?
Kwa nini?
Because you started with a blessing and it is pursuing you until the end.
Maana ulianza na baraka na inakufuata hadi tamati.
Praise the Lord.
Amen.
The words which my wife spoke in the book of Joshua.
Maneno ambayo mke wangu alinena katika kitabu cha Yoshua.
What I can repeat to you is be strong and courageous.
Uwe mwenye nguvu na ujasiri.
Let this word remain within you.
Wacha hili neno likadumu ndani yako.
Many will come and they tell you sweet words.
Wengi watakuja wakwambia mambo mazuri.
Many will come and they tell you it is not this way, it is this way.
Wengi watakuja wakwambia sio hivi, ni hivi.
Don't accept them.
Usiwakubali, Usiwaruhusu.
Don't allow them. Please, this altar, whatever will be spoken here, which is not right, you will be responsible for it.
Madhabahu haya, kitakachonenwa hapa ambacho sio sawa, Utawajibika.
A ministry, that is how it stands.
Huduma,
A ministry, that is what it stands.
Huduma hapo ndipo inasimamia.
If you bring sarakasi here, understand God will count on you.
Ukileta sarakasi hapa, Elewa Mungu atakuhesabia.
Here needs sound doctrine.
Hapa inataka mafundisho sawa.
And when you bring sound doctrine here, you will see God doing his work.
Ukileta mafundisho sawa hapa, Utaona Mungu akifanya kazi yake.
You will not help him to do.
Hautamsaidia kuifanya, ataifanya mwenyewe Na kupitia wewe.
He will do it and through you. Praise the Lord.
Amen.
And those who are working together with you under you,
Wale wanaofanya kazi chini yako,
you teach them how to observe times and seasons.
Uwafunze namna ya kutazamia nyakati na majira.
They may be not learned like you, but every one of them is very important.
Wanaweza kuwa hawajasoma kama wewe, Lakini kila mmoja wao ni mtu muhimu sana.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I say, may the Lord help us to understand what we are doing today.
Nasema Bwana atusaidie tukaelewe kile ambacho tunafanya leo.
Amen.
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 Do you know why we are here today?
Unajua kwa nini tuko hapa siku ya leo?
We are here to dedicate this altar
Tuko hapa tutie wakfu madhabahu haya
and to launch this new ministry here.
na tufungue hii huduma mpya.
I want you to come with your wife and stand here.
Nataka uje na mke wako msimame hapa.
Hallelujah, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The word of this book, please, ministers of the gospel, Pastor Cook and Reverend,
Wahuduma wa neno,
my wife, please come and stand with behind them.
tafadhali mje msimame hapo nyuma yao.
Pastor Majau,
Mchungaji Majao.